Somo letu jinsi ya kutegemea ufalme wa Mungu, na tuanze kwa kusoma vifungu viwili vya neno alafu kisha tutapiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Okay, katika Luka 6:20, of course tafsiri ya Biblia nyingi mlizonazo zinasema akainua macho yake akawatazama wanafunzi wake akasema, heri ninyi mlio maskini kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Na nilikwambia hiyo tafsiri ni mbovu, na bahati mbaya sana kwenye Biblia karibu tafsiri zote za Kiswahili kwenye sehemu ambayo amesema mmebarikiwa, wao wamesema heri. Kwa hiyo Biblia ya tafsiri ya neno amepatia vizuri, anasema akawatazama wanafunzi wake akasema, mmebarikiwa ninyi mlio maskini kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa lugha nyingine anasema ninapopata ufalme wa Mungu, hivi ninapopata neno moja mawili, wanaojua Kiswahili Ninapopata ufalme wa Mungu ninaagana na umaskini, sawa? Umaskini na kuingia katika maisha ya baraka. Maisha ya nini? Ya baraka. Na tunafahamu baraka ya Bwana inafanya nini? Inatajirisha. Kwa hiyo kwa lugha nyingine naingia katika maisha ya nini? Ya utajiri. Sasa napata shida kila mara, hasa kwa Wakristo wengi, wakisikia unazungumzia habari ya ustawi, habari ya kuendelea, habari ya kufanikiwa, wanapiga vita. Lakini Wakristo hao hao wana shida ya hela. Sijawahi kulielewa hilo swala. Unakutana na wachungaji na mitume, mitume leo nitakuwa nawasingizia, lakini wachungaji zaidi na maaskofu wanapiga vita watu wanaofundisha Wakristo namna ya kustawi, lakini maaskofu hao hao sijawahi kuona wanafukuza matajiri kutoka kwenye makanisa yao. In fact, wakiwa na harambee wanawafuata nani? Matajiri. Sasa unaanza kujiuliza, ni kwamba wanataka watu wachache tu ndio wawe matajiri ama inakuwaje? Kwa hiyo wanapiga vita, lakini wakati huo wana shida ya hela. Mfano mzuri naokumbuka ni miaka imeshapita saba miwili ama mitatu, nilikuwa huko kwetu Uchagani huko. Alafu askofu mmoja akasimama katika mahubiri yake akaponda kweli kweli kuhusu mafundisho ya ustawi. Alafu mwishoni wakasema, mnajua kila mwaka tuna mkutano mkuu wa diocese, na kwa maana hiyo katika mkutano mkuu wa diocese huwa ni kwa ajili ya watu wote. Walichofanya kule Uchagani ni kwamba kwa kuwa watu wengi wanaenda kuhesabiwa, basi huo ndo wakati wa kuwa na mkutano. Kwa hiyo wale wote wanatoka mikoa yote na nje ya nchi wanapokuwa wamekuja, wanaenda kwenye hicho kikao, na kwa maana hiyo wanachanga hela za maendeleo. Kwa hiyo akasema, kwa hiyo nahitaji watu wa kunisindikiza. Akaanza kutaja fulani ana mapetrol station, fulani ana mahoteli, fulani, hamna alichoka hata mmoja alitajwa. Wote walikuwa na ngawira. Sasa nikaanza kujiuliza, wewe umetoka kuponda hapa ustawi, lakini wakati huu hapa unataka watu waliostawi na kufanikiwa wakusindikize. Ni vile tu sikuwa mshirika wapo. Haleluya. Tuendelee.
Kwa hiyo Bwana Yesu anasema mmebarikiwa ninyi mlio maskini. Na kwa kuwa baraka ya Bwana utajirisha, maana yake ni kwamba kama wewe ni maskini ukakutana na baraka ya Bwana lazima ustawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunafahamu pia katika Wakolosai mlango wa kwanza na mstari ule wa 13 anasema naye, yani Mungu, labda nianze mstari wa 12 hadi wa 13. Anasema mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru, naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Akatuokoa na kutuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa lugha nyingine, mimi na wewe tuko ndani ya ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu. Na kwa maana hiyo tunaishi maisha ya nini? Ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jana nilikugusia mambo machache jinsi ambavyo ufalme wa Mungu unavyotenda kazi ukishirikiana na nini? Mnakumbuka eh? Ama mmesahau? Nataka tupige hatua kidogo. Kwa hiyo twende tena kwenye Mathayo 13. Mathayo 13 mstari ule wa 10 hadi wa 12. Anasema wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. 12. Kwa maana yeyote mwenye kitu atafanya nini? Atapewa, naye atazidishiwa tele. Lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Na kwa maana hiyo tukaona kwamba ufalme wa Mungu na kwa maana hiyo baraka vinatenda kazi katika moyo wa nani? Wa mwanadamu. Sawa jamani? Sawa? Na anasema ufalme wa Mungu unavyofanya kazi ni kwamba yule mwenye kitu anafanya nini? Anaongezewa, tena anazidishiwa tele. Na yule asiye na kitu, hata kile kidogo alichonacho kinafanya nini? Kinaondoka. Ha? Sawa? Na wengi mmejitesa kwa sababu ya okay, ngoja niweke mstari mmoja hapa alafu tutarudi hapa. Twende Warumi 14:14. Anasema hivi, najua tena nimehakikishiwa sana katika Bwana Yesu ya kuwa hakuna kitu kilicho najisi kwa asili yake, lakini kwake yeye akionaye kitu kuwa najisi, kwake huyo kitu kile ni najisi. Sawa? Anachosema unajisi unatokana na nini? Aha. Kufuatana na maelezo ya Bwana Yesu, anasema mawazo mabaya yanayotoka moyoni ndiyo yanayomtia mtu nini? Unajisi. Kwa hiyo tungeweza kusema kwamba unajisi unatokana na mawazo yako. Sawa? Kwa hiyo Paulo anasema najua tena nimehakikishiwa sana katika Bwana Yesu hakuna kitu kilicho najisi kwa asili yake, lakini kwake yeye akionaye kitu kuwa ni najisi, basi kitu hicho kinakuwa nini? Najisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Muislamu nguruwe ni nini? Najisi, haramu. Kwako wewe halali. Tofauti ni nini? Mnyama yule yule. Tofauti kwake kwenye kufikiri. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Kwa hiyo ukiona ni najisi inakuwa nini? Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Unaweza ukachukua kitu kilicho halali, lakini kupitia mawazo yako ukaona hicho kitu kuwa ni najis, na hicho kitu kikawa nini? Najis. Sawa ama si sawa? Unajua, unaweza ukaenda nyumbani kwa mtu, chukulia labda Muislamu, ukafika wakuta anachoma ubani ama udi nyumbani kwake. Sawa? Ukakuta anapiga uvumba pale, kitu kimekolea. Inategemeana na wewe utakavyofikiri. Ukiingia majini, kaingiwa na majini, kabla hujafika mlangoni amesha kuingia. Lakini ukiingia ukuta anachoma uvumba, unamuuliza, anambia, alo, naona una uvumba kama alioletewa Yesu. Kwani hamjui Yesu alizaliwa aliletewa uvumba, manemane, fedha, dhahabu? Ama msomi Biblia? Ha? Kwa hiyo nikaangalia kama Biblia inavyosema kwamba Yesu aliletewa uvumba na manemane na nini, isinisumbue, nikakaa na nikaona kwamba haiwezi kafanya kitu chochote. Wangapi wananielewa ninachozungumza? Okay, wakati sisi tunakuwa tunahubiriwa Injili, tuliambiwa ukijipulizia perfume utaingiwa na mapepo. Ha? Na tukaambiwa tukipita mahali tukakuta wanapiga mziki ndombolo ya solo, ukausikiliza kwa bahati mbaya, mapepo yanakuingia. Ha? Kama vile ambavyo wengine wamefundishwa ukiangalia mpira ni dhambi, unaenda jehanamu ya moto. Na wengine mlikuwa huko. Si ndio?
Hata kuangalia muziki, ukiangalia muziki motoni.
Wangapi wananielewa yani? Kwa hiyo manake unajisi unaleta kwenye mawazo. Sasa kwa hiyo anasema hivi, tukirudi kule kwenye Mathayo 12, anasema mwenye kitu, ile Mathayo 13:12, mwenye kitu atapewa naye atazidishiwa tele. Asiye na kitu hata kile kidogo alichonacho atanyang'anywa. Na kwa maana hiyo, kwa wale wasiojua, mfumo wa Mungu, wa serikali ya Mungu, mfumo wa ufalme wa Mungu ni mfumo wa kibepari, sio mfumo wa kijamaa. Ufalme wa Mungu haufanyi kazi kwa ujamaa. Ufalme wa Mungu unafanya kazi kwa kufuata capitalism, mfumo wa kibepari, kwamba mwenye kitu anazidishiwa tele, asiye na kitu hata kile kidogo alichonacho kinaondoka. Hebu mwambie jirani yako, Mungu sio mwanasiasa. Na ingekuwa Mungu anachukua hatua kwa kuonea kwamba anakuona ukiwa na matatizo sasa inabidi akimbie aingie kazini, angekuwa ni mtumishi wa Ibilisi. Maana ingebidi Ibilisi aje akuminye kidogo, ukilia tayari Mungu ameshawahi. Na Mungu hafanyi kazi hivyo. Anafanya kazi kwa kufuata imani ya kwako wewe. Tuko sawa? Kwa hiyo anasema mwenye kitu atapewa, na asiye na kitu, tena anasema atazidishiwa tele, na asiye na kitu hata kile kidogo alichonacho atafanya nini? Sasa tukaangalia jana wakati tunamalizia malizia, wewe ukiangalia kwenye maisha yako, ukitathmini maisha yako, iwe ni kwenye afya, iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni kwenye uchumi, kinywa chako kimejaa nini? Shukrani na sifa kwa Mungu kwa sababu ya vile ambavyo unavyo tayari, ama kinywa chako kimejaa malalamiko na mazungumzo ukizungumzia vile ambavyo hauna? Mbona mnacheka sasa? Ukizungumza ukiwa umekaa kimya unafikiri. Kumbuka unajisi uko kwenye mawazo. Ukiwa unafikiria hali yako ya fedha, ya uchumi, ama ya ndoa, ama ya watoto, ama ya nini, unaona nini? Unaangalia nini? Unajikita muda mwingi kuangalia, kutafakari vile vitu ambavyo hauna, Ama unajikita kutafakari vile ambavyo unavyo, na kwa sababu hiyo unaingia katika shukrani na sifa kwa Mungu wako kwamba hakika Mungu wewe ni mwaminifu na ninauona mkono wako katika maisha yangu. Uko kambi ipi? Kambi ya malalamiko. Afadhali ndugu umesema, si ndio? Na kwa maana hiyo kama uko kwenye kambi ya malalamiko ni kwa sababu unaona kuwa hauna, na kwa maana hiyo hata hicho kidogo ulichonacho kinafanya nini? Kinaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana ama tuelewani? Eh? Okay. Sasa unakumbuka tuliona kazi ya baraka? Je, nikumbushe tena. Mwanzo 1:28. Kazi ya baraka ni kufanya nini? Twende tukaangalia kuzalisha, alafu kuzidisha, alafu kujaza, alafu kutiisha, na mwisho ni kufanya nini? Kutawala. Hiyo ndo kazi ya nini? Ya baraka. Sawa jamani? Sawa? Kwa lugha nyingine baraka inajua kazi yake. Baraka inajua nini? Sasa najaribu kuweka kasamari hivi. Maana tunamalizia malizia. Kama jumuisho. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Unaona baraka ikiingia mahali popote lazima ifanye haya mambo. Okay, wangapi wanajua moto umeumbwa na Mungu? Na maji pia yameumbwa na Mungu. Kama vile ambavyo baraka imeumbwa na Mungu. Kazi ya moto ni kufanya nini? Kuunguza ama kuchoma, si ndio? Unaweza ukawasha moto ukaweka kwenye kitu afu kisiungue. Tulete kiberiti tujaribu kwenye mkono wa mtu. Moto ukiwaka ukaweka kitu lazima kifanye nini? Kiungue. Okay. Unaweza ukawa na maji pasipo kuloa. Okay, ukikuta sehemu imeloa maana yake nini? Maji yamepita hapo. Na maji yakitokeza maana yake nini? Lazima hiyo sehemu iloe. Kwa hiyo kuloa na maji huwezi kutenganisha. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Na kwa maana hiyo basi baraka inapoingia mahali lazima ifanye haya mambo. Huwezi ukatenganisha na haya mambo matano. Huhitaji kufunga wala huhitaji kuomba. Sawa? Okay. Hiyo hata sijui kwa nini mnaangalia kama vile ha? Wangapi wanajua? Unaona huo mpapai hapo nje? Ukaachwa mtu asichume. Ukaachwa udondoke. Yaani matunda yakiiva yanaiviana, yanadondoka, ndege wanakula. Alafu mkaondoka hapa pasiwepo mtu yeyote. Wangapi wanajua ukija miaka 5, 10 kutoka sasa utakuta ukanda huu wote umejaa mapapai? Ama wengine hamjui? Atakuja ndege hapa, atachukua ataenda atadondosha pale, mbegu zitadondoka, zitaanza kuota. Baadaye atachukua atatokeza sijui mnyama gani, sijui atachukua nini, nguchiro, sijui kitu gani, zile mbegu zinaenda zikisambaa. Baada ya muda utakuta kote kumejaa mpapai. Sawa? Nini kimetokea? Ni kwa sababu Mungu alivyoumba alibariki kila kitu, ikiwa ni pamoja na mimea. Kwa hiyo baraka ikija juu ya kitu inafanya kazi hivi hapa.
Na ili iweze kuzalisha, kuzidisha, kujaza, kutiisha na kutawala, lazima pia baraka ilinde hicho kitu ambacho inazalisha. Vinginevyo haitaweza kuzidisha, haitaweza kujaza. Sawa? Sio ngumu sana jamani, nataka utumie tu kidogo tafakari, tafakuri, tafakuri. Sawa? Sasa twende tena tukajikumbushe. Ama ukisoma kwenye Yohana 6, ukasoma kwenye Marko 6 kuanzia ule mstari wa 36, ukasoma kwenye Mathayo mlango ule wa 15, tuliona Bwana Yesu anafundisha watu nyikani. Sawa? Alafu anawaambia wanafunzi wake wapeni watu chakula. Hiyo ni Yohana anavyoelezea. Kwenye Marko wanaelezea kwamba wanafunzi walimfuata akamwambia waruhusu watu waende mashambani wakatafute kitu chakula.
Amina.
Bwana Yesu akasema wapeni ninyi chakula. Wanafunzi wakasemaje? Anasema tununue mikate ya dinari 200, hata anasema hata mikate ya dinari 200 haiwezi kuwatosha. Na nikakwambia ile dinari 200 actually kusoma kwenye Biblia ya wanaita New International Version NIV, anasema je, tukanunue chakula cha mshahara wa miezi 6? Wanasema hata chakula cha mshahara wa miezi 6 hakiwezi kuwatosha. Sawa? Bwana Yesu hafikiri kuvuja jasho ili kuwalisha wale watu, anafikiria ufalme wa Mungu.
Amina.
Sawa? Sawa? Kwa hiyo anasema mna mikate mingapi? Wanasema kuna mikate 5 na samaki wangapi? Wawili. Anasema ileteni, alafu waketisheni watu chini kwenye makundi ya 50 kwa 50 na 100 kwa 100. Kwa watu wanaanza kuketishwa. Alafu sasa lete hiyo mikate na samaki. Biblia yangu inasema kwamba akachukua ile mikate na samaki akaangalia juu. Akafanya nini? Akashukuru. Alafu baada ya kushukuru akawaambia wapeni watu wale. Sawa? Sawa? Ama si sawa? Kwa hiyo ina maana kuna kitu kilitokea baada ya kushukuru. Sawa? Je, niandike hapa. Kwa hiyo ninaposhukuru, ninaposhukuru, si ndio? Kwa lugha nyingine tunasema shukrani, si ndio? Sawa? Ninaposhukuru ninasababisha ufalme wa Mungu kuingia kazini, si ndio? Kwa kufanyaje? Kwa kuleta baraka juu ya hicho ninachofanya nini? Ninachoshukuru. Sawa? Ndio maana watu wengine huwa siwaelewi. Amefiwa na mke, mme, mtoto, ndugu, jamaa, alafu baada ya hapo aenda kutoa shukrani kanisani. Ndio maana yake, ndio wanaendelea kufa. Na sasa tumeambiwa tushukuru katika kila jambo. Hakusema kwenye matatizo.
Anasema shukuruni katika kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu ndani ya Kristo Yesu. Ndani ya Kristo nini? Alikuja tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo unataka kumshukuru, kama unataka kumshukuru Mungu, mshukuru kwamba amekutia nguvu, amekuimarisha, na umshukuru kwamba mauti haitakaribia tena familia yenu. Watu hawamtaki tena, haina shida. Sawa? Kwa hiyo ninaposhukuru ninasababisha ufalme wa Mungu uingie kazini kwa kuleta baraka juu ya hicho kitu. Na baraka ikija inafanya nini? Zalisha, zidisha, kujaza, kutiisha, kutawala. Mpo mpo? Tunaenda vizuri mpaka hapo. Najitahidi kwenda taratibu ili tuweze kuelewana. Kwa hiyo Bwana Yesu alivyokamata mikate mitano akashukuru. Maana yake ni kwamba mikate na ile samaki vilihama ufalme, vikatoka kwenye ufalme wa giza vikaingia katika ufalme wa Mungu, vikatoka katika ufalme wa ulimwengu huu vikaingia katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Na automatically baraka ya Bwana ikafanya nini? Ikaja juu ya nini? Ya mikate mitano na samaki nini? Na baraka ilipofika inaanza kufanya nini? Kama vile ambavyo maji yakiingia mahali yanafanya nini? Yanaloanisha. Na baraka nayo ikiingia inafanya nini?
Kisha tawala.
Mpo? Okay. Tena na jambo jepesi kabisa. Wewe maisha yako yamejaa nini? Shukrani ama malalamiko? Okay. Hebu tupige picha moja nyepesi. Sawa? Vipi kwa mfano sisi kama wapendwa katika Kristo, watakatifu katika Bwana hapa Kimamba, ambao ni sehemu ya mwili wa Kristo, tuko katika huduma ya neema na kweli. Vipi labda tukianza kushukuru zaidi kwa ajili ya wale ambao Mungu amewaleta katikati yetu, ikiwa ni pamoja na wewe mwenyewe, badala ya kulalamika na kusema kwamba hawatutaki, wanatupiga vita. Unadhani nini kitatokea? Unajua, nirudie tena. Badala ya kulalamika na kusema kwamba wanatupinga, hawatuelewi, hawatutaki, tukaanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya watu walioko. Tukasema, Mungu asante kwa ajili ya sisi ambao umetukusanya. Hakika upendo wako ni wa ajabu. Umetukusanya tuwe wanafunzi wa Kristo. Uliona tukiwa wanafunzi wa Musa tulikuwa tunateseka na Torati. Umetufungua, umetutoa katika kongo la utumwa na umetuleta katika uhuru ndani ya Kristo. Baba, tunajua kwamba huu ni mwanzo tu, kwa maana wako wengine wengi wanakuja, kwa sababu wewe ndivyo ulivyo. Hutaki watoto wako wapate shida wakae katika utumwa. Kwa hiyo mkianza kushukuru, maana yake nini? Ufalme wa Mungu unaangalia kwamba wanashukuru kwa ajili ya kitu gani. Wanakuta kwamba wanashukuru kwa sababu ya watu wapya wanaokuja kanisani, kwa ajili ya Wakristo ambao wanatolewa kwenye kongo la utumwa na watu ambao hawajaokoka ambao wanaokoka. Kwa hiyo wanafanya nini? Ufalme wa Mungu unaingia, baraka inakuja. Baraka ikishakuja inafanya kazi namna hii. Lakini baraka, kumbuka, nyuma yake na nini? Ina serikali ya ufalme wa Mungu ambayo ni okay. Ngoja tupause, tutoe taratibu. Tutoe taratibu. Nitapozi hapa, tutaeleweshana tu. Hebu twende kwenye Zaburi ya 103. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 19 unasemaje? Kwa kweli joto la Kimamba limeanza. Haleluya. Ashukuriwe Bwana, naondoka kesho.
Humweka nyumbani mwake aliye tasa.
Zaburi ya 109, 103 mstari wa 19.
Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni, na ufalme wake unavitawala vitu vyote.
Ufalme wa Mungu unatawala vitu vingapi? Ufalme wa Mungu unatawala vitu vingapi? Ufalme wa Mungu unatawala vitu vingapi? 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 Okay. Unadhani ufalme wa Mungu unatawala kimamba? Ndio hapana? Ndio hapana? Unadhani ufalme wa Mungu unaweza kutawala wachawi? Ndio hapana? Wapagani? Wamasai? Waluguru? Lake Tanganyika? Uvinza? Watu wangapi? Wote. Vitu vingapi? Kazi za mikono yetu, mashamba, biashara, vitu vingapi? Serikali, vitu vingapi? Dini, madhehebu, vitu vingapi? Okay. Tunaenda vizuri. Kwa hiyo kwa lugha nyingine hakuna kitu chochote ambacho kina mamlaka juu ya ufalme. Yaani ufalme wa Mungu ndio mamlaka ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mstari wa 19 unasema ufalme wa Mungu unavitawala vitu vyote. 20 anasema hivi, muhimidini Bwana enyi malaika zake. Sawa? Sawa? Ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake. Alafu anasema muhimidini Bwana enyi majeshi yake yote, ninyi watumishi wake mfanyao mapenzi yake. Sawa? Sawa? Sikiliza hii. Huu ufalme wa Mungu, kiti cha enzi ama makao yake makuu ni wapi? Mbinguni. Na huu ufalme unatawala vitu vingapi? Vyote. Alafu anakueleza watendaji walioko ndani ya huu ufalme. Una malaika, mstari wa 20. Hawa malaika ni malaika ambao ni raia. Kama vile ambavyo kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania una watumishi wa umma ambao ni raia na una watumishi wa umma ambao ni vikosi vya ulinzi na usalama, wanajeshi, askari. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Na kanuni na taratibu zinazoongoza vikosi vya ulinzi na usalama ni tofauti na kanuni zinazoongoza nini? Wafanyakazi wa serikali ambao ni raia. Sawa si sawa? Sawa? Okay, ngoja tuangalie kidogo kuhusu ufalme wa Mungu. Yaani uweke hapo. Sawa? Ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza, kiongozi mkuu ni nani? Moja, mfalme ni nani? Yesu Kristo. Yesu Kristo. Sawa? Waziri mkuu katika huu ufalme, kama vile serikali ya Uingereza una malkia ambaye ni nafasi ya mfalme, ama Ubelgiji una mfalme, ndiye mtendaji wa serikali ya kila siku ni waziri mkuu. Na sisi katika ufalme wa Mungu, waziri mkuu ama mtendaji mkuu, mtendaji mkuu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Ndio maana Bwana Yesu anasema kwenye Mathayo 12:28, ukiona nimetoa pepo kwa Roho wa Mungu, jua ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia juu yenu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye mtendaji mkuu katika ufalme, katika serikali ya Mungu. Kiongozi mkuu ni Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Tuko sawa? Mtendaji mkuu ni nani? Roho Mtakatifu. Sawa? Sawa? Mawaziri nani? Baraza la nini? Mawaziri sema ni sisi sisi. Ni sisi, yani nani? Mkristo ama Wakristo ama watu waliookoka waliozaliwa mara ya pili. Hawa ndo wanaotengeneza baraza la mawaziri la serikali ya Mungu. Sawa? Alafu namba 4, watumishi wa umma. Watumishi wa nini?
Wa umma ambao ni raia, sawa, ni malaika, sawa, malaika mfano Gabrieli, si ndio? Ndio alikuwa anatumwa, anatokeza huku, anaenda kule, anapeleka ujumbe kwa Danieli, mara anapeleka ujumbe kwa Mariam, mara anapeleka ujumbe sijui kwa nani. Hao ni watumishi wa umma ambao ni malaika katika hii serikali ya Mungu. Hawa ni raia. Alafu namba 5, una vikosi vya ulinzi na usalama. Vikosi vya ulinzi na nini? Na usalama. Hawa pia ni malaika, sawa? Hapa tunasema Gabrieli ndo msimamizi, na hapa tunasema nani? Mikaeli. Kwa hiyo wakina Gabrieli wakitumwa kwenda kufanya kazi alafu wakashindwa kwa sababu ya vizuizi vya adui Ibilisi, Mikaeli anakuja na wapiganaji wake. Wanakatakata, wanapasua, wanachana, wanasonga mbele. Tuko sawa? Sasa twende Waebrania mlango wa kwanza mstari wa 13 hadi wa 14. Waebrania mlango wa kwanza mstari wa 13 hadi wa 14. Anasema hivi: Je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? 14. Je, hao wote, yani malaika, sio roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaorithi wokovu? Sawa? Kwa anasema hawa malaika, si ndio? Ni nini? Wahudumu ama watumishi, watumishi wa nani? Wetu. Sawa? Kazi yao ni kufanya kazi kwa niaba yako wewe. Sawa? Sema malaika ni watumishi wanaotumwa kufanya kazi kwa niaba yangu mimi. Sawa? Ama si sawa? Sawa si sawa? Okay, tuko twende turudi Zaburi sasa 103 mstari wa 20. Mtu atusomee chap chap. Zaburi ya 103 mstari wa 20.
Mhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake.
Kwa malaika kazi yao wanasikiliza sauti ya neno la Mungu. Sema malaika wanasikiliza sauti ya neno la Mungu.
Malaika wanasikiliza sauti ya neno la Mungu.
Rudia tena.
Malaika wanasikiliza sauti ya neno la Mungu.
Rudia tena.
Malaika wanasikiliza sauti ya neno la Mungu.
Okay, sasa kwa wale wenye Biblia naomba chukua Biblia yako mkononi. Alafu naomba weka sikioni. Jaribu tu. Inasema nini? Haisemi kitu, si ndio? Kwa ili hilo neno la Mungu lisikike, lazima lipite kwenye kinywa cha nani? Kinywa chako wewe. Bila hilo neno kwenda kwenye kinywa chako wewe,
Alizungumzi.
sawa ama si sawa? Okay. Najua naweka mistari mingi lakini tutaifunga yote sasa hivi. Twende Isaya. Okay, labda tufanye hivi. Kabla ya kwenda Isaya, twende Marko kwanza. Ama Marko story inaweza ikawa ndefu. Twende Mathayo, kwani nini? Twende Mathayo. Mathayo mlango wa 21. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 21 tuanze mstari wa 18 mpaka mstari wa 22. Mathayo 21, 18 hadi 22. Anasema hivi: hata asubuhi alipokuwa akienda mjini, yani ni Bwana Yesu, aliona njaa. Akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Kwa hiyo Bwana Yesu anazungumza na nini? Na mtini. Anazungumza na nini? Na mtini. Yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara. Wanafunzi walipoona walistaajabu wakisema, jinsi gani mtini umenyauka mara? Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Na yoyote mtakayoyaomba katika sala, mkiamini mtapokea. Sasa nisikilize. Bwana Yesu ameenda kwenye mtini, si ndio? Katafuta matunda hamna. Anauambia mtini, tangu leo watu wasile matunda kwako tena. Mtini unanyauka. Mitume, aya, mtini umenyauka. Alafu Bwana Yesu anawafundisha kitu. Anawaambia ule mstari wa 21. Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya sio la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, mtatendeka. Na yoyote ama na kwa sababu hiyo yoyote myaombao mkisali mkiamini mtayapokea. Anasema nini? Anasema hivi, kitendo cha mimi kuzungumza na mtini ilikuwa ni maombi mbele za Mungu. Okay. Labda kama hatuelewani. Hebu twende Marko 11. Twende Marko 11. Story hiyo hiyo, tuanze mstari wa 20 hadi wa 24. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. 22. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. 23. Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe wapi? Baharini, wala asione shaka wapi? Moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yamefanya nini? Yametukia ama yanafanyika. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Sasa nikusomee mstari wa 23 kwenye Biblia tafsiri ya Neno. Usikia unavyosema mstari. Anasema hivi: nawaambieni kweli, mtu akiuambia mlima huu ng'oka ukajitose baharini, bila kuona shaka moyoni mwake, ila akaamini kwamba mambo yote anayoyasema yanafanyika, atafanyiwa jambo hilo. Mambo yote anayoyasema yanafanyika, atafanyiwa jambo hilo. Mambo yote anayoyasema yanafanyika, atafanyiwa jambo hilo. Hebu sema, mambo yote anayoyasema yanafanyika, atafanyiwa jambo hilo. Okay. Na wengine hamnielewi. Ngoja ndugu. Hebu simama na Biblia yako. Naomba kampe dada pale. Ama sikiliza. Wewe, mpe yule dada pale. Lakini acha tu, hebu ngoja. Rudi mpe huyo. Lakini kaa. Wangapi wanaona kila maelekezo ninayotoa inabidi afuate? Kwa hiyo una malaika ambao ni watumishi wako. Kwa hiyo ukiwa unaongea muda wote wanafuata maelekezo yako. Sasa sidhani kama ni jambo zuri sana la kupiga makofi. Maana wakati mwingine umemuomba Mungu, umemwaminia labda akuletee hela. Alafu malaika yuko busy anakuja kukuletea shilingi 100,000, alafu nakutana mwenzio anakuuliza, vipi leo ulipata? Sijapata mwenzangu, hata sijajibiwa. Kwa hiyo malaika inabidi afanye nini? Ageuze na ile hela arudi alikotoka. Tunaelewana? Kwa hiyo anasema nini? Anasema Lazima ujue, utambue kwamba maneno yote unayoyasema kuhusu jambo fulani, maneno yote hayo yanafanyiwa kazi.
Amen.
Ndio maana Bwana Yesu akasema ndio yako iwe ndio na hapana yako iwe hapana. Neno lingine lolote la ziada latoka kwa yule mwovu. Kwa kama unaamini umepokea, unatakiwa useme naamini nimefanya nini? Nimepokea. Na ukifungua mdomo umshukuru Mungu kwa ajili ya hicho ulichokipokea, hata kama hujakiona bado. Usibadilishe kauli yako.
Amen.
Sawa? Sasa tutarudi hapa. Angalia, anasema mstari wa 23, anasema amin nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'ooka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametokea ama yatafanyiwa kazi, yanafanyiwa kazi. Anasema kwa sababu hiyo nini? Ya hayo unayoyasema kufanyiwa kazi na Mungu. Maana mstari wa 22 amesema kwamba, ametaka kusema kwamba muaminini Mungu. Kwamba nini? Muamini Mungu kwamba mambo yoyote unayoyazungumza Mungu lazima ayafanyie kazi.
Amen.
Sawa? Sawa? Muamini nini? Kwamba maneno yote unayoyazungumza mbele za Mungu yanafanyiwa nini? Na mstari wa 24 anasema hayo maneno unayoyazungumza ni maombi. Sasa muda hauturuhusu. Na ndio maana nisema nunua kitabu. Nimefundisha kwa kirefu humu ndani. Unasema sina hela. Ndio maana utakao upate. Si ndio? Mambo yote unayosema yanafanyiwa nini? Kwa hiyo umesema hauna nini? Kwa hiyo nini kitatokea? Nisikilize. Kwa sababu ya kuokoa muda nitakupa, unaenda ukasome mwenyewe. Kasome Hesabu mlango wa 13. Sawa? Haswa kuanzia, of course mlango wote Musa anatuma wapelelezi, lakini anza kusoma kuanzia mstari wa 25 mpaka ule mstari wa 33. Sawa? Musa anatuma wapelelezi 12 kwenda kupeleleza nchi ya ahadi, nchi yenye maziwa na asali. Alafu wapelelezi wanakwenda wanaipeleleza nchi, alafu wanarudi kwa Musa kuja kuleta ripoti ya ile nchi walienda kuipeleleza. In fact wanarudi na zabibu kama uthibitisho kwamba kweli ile nchi ni nchi iliyojaa maziwa na asali. Biblia inasema walikuwa watu wawili wamebeba fimbo, alafu hapa ndo wamening'iniza zabibu kiasi kwamba yani kile kishada cha zabibu hakiwezi kubebwa na mtu mmoja, inabidi wabebe na fimbo. Kwa hiyo ni kweli ilikuwa ni nchi iliyojaa asali na nini ama maziwa na nini na asali. Lakini kati ya wale 12, Kalebu na Joshua wakasema tupande, bila shaka twaweza kuimiliki ile nchi kwa kuwa Bwana yuko pamoja nasi. Sawa? Wale wapelelezi wengine 10 wakasema hatuwezi kupigana nao, wao ni wakubwa kuliko sisi, wana nguvu kuliko sisi, na tulivyoangalia tumejiona kama mapanzi machoni pa nafsini mwetu, na ndivyo wao walivyotuona. Hawa watu watatua. Mlango wa 14 kasome kuanzia mstari ule wote kasome. Biblia inasema Israel wakalia usiku kucha. Alafu akamwambia Mungu sio Mungu, akamwambia Musa, ni aheri mngetuacha tukafia Misri, ama turudi tukafie Misri, ama tukafie kwenye jangwa, kuliko kwenda kufa mikononi mwa hao watu. Maana yake wake zetu watachukuliwa mateka na watoto wetu watakuwa manamba. Kwa hiyo ni mazungumzo yanaendelea kati ya wao kwa wao. Kalebu na Joshua wanamueleza Musa na Haruni ndio pamoja na mkutano. Wapelelezi 10, wale 10 wamewaeleza Musa na Haruni na mkutano, na mkutano sasa unazungumza na Musa na Haruni. Ni mazungumzo yao kama vile una mazungumzo yako ya kila siku. Kama vile ambavyo unazungumza na jirani yako na rafiki yako na mpendwa mwenzako. Biblia inasema wingu la utukufu likashuka. Mungu akaanza kuongea na Musa.
Akasema hawa watu niendelee kuwavumilia mpaka lini? Mpaka lini wataendelea kutokuniamini? Alafu ukisoma Hesabu 14:27 anamwambia Musa hivi, waambie kama walivyosema masikioni mwangu ndivyo ambavyo nitawatendea. Sasa nataka uone kitu hichi. Hawa watu hawakuwa kwenye maombi, walikuwa kwenye mazungumzo yao ya kawaida. Kama vile ambavyo baadhi wenu huwa mnaenda mnakaa chemba mnalalamika kuhusu mchungaji wenu, yani mfano kama huo. Ama unalalamika kuhusu mpendwa mwenzako. Hayo mazungumzo unayoyafanya Mungu anasikiliza. Na Mungu anaita ni maombi. Kwa hiyo unaposema sina hela, hali ni ngumu, naombewa lakini siponi, matatizo hayatakaa yaishi, masikioni mwa Mungu ni maombi, na Mungu anasema nitakufanyia vivyo hivyo kama ulivyosema masikioni mwangu.
Amen.
Sasa najiuliza, angeingia hapa Bwana Yesu akaanza kuwekea mikono, akasema na iwe kwako kama ulivyosema, na iwe kwako kama ulivyosema, wangapi wangebakia wako hai?
Wote wamekwisha.
Ama mngedondoka mkafa wote kwa sababu ya
Mwaka huu nitakufa.
Tuko sawa? Kwa hiyo utaimba uzima sana, lakini kama unazungumza sasa, sikiliza hii. Kwa hiyo anasema yale ninayoyasema mbele za Mungu yanafanyiwa kazi. Sasa nataka niokoe muda. Twende Isaya. Isaya 65 mstari wa 24. Anasema hivi: na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba kabla wewe haujaomba amekwisha kujibu. Kivipi? Kupitia kazi kamilifu ya msalaba wa Yesu Kristo, tayari Mungu alishakutana na mahitaji yako yote. Anachosubiri sasa hivi, anasubiri asikie utasema nini, ili utakachokiongea atoe maagizo sawasawa na maneno yako. Kumbuka Bwana Yesu anasema muaminini Mungu, kwamba mambo yote mnayoyasema Mungu atayafanyia kazi. Na kwa sababu hiyo mnapoingia kusali na kuomba, aminini ya kwamba mnayapokea yale ambayo mmeyaomba. Kwa hiyo wewe unapozungumza maisha yako, mazungumzo yako ya kawaida mbele za Mungu ni maombi.
Amen.
Sasa sijui kama ni nzuri ama ni mbaya. Twende Danieli. Kitabu cha Danieli. Danieli anafanya maombi mlango wa 9. Alafu malaika Gabrieli anatumwa na Mungu kupeleka majibu kwa Danieli. Kwa sababu ya kuokoa muda, nitaanza kusoma kuanzia mstari wa 21. Anasema, naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli, yani malaika, niliyemuona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni, akaniagiza akaongea nami akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate ufahamu. Sikia mstari wa 23. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi itafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Kwa hiyo anamwambia Danieli, mwanzo wa maombi yako ilitolewa nini? Amri. Wapi? Mbinguni. Sasa shika hilo. Twende mlango wa 10. Mlango wa 10 Danieli anafanya maombi tena. Gabrieli anatumwa kwa mara nyingine tena kuleta majibu. Twende mstari wa 11. Gabrieli anamwambia Danieli hivi, akaniambia, E Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hilo nalisimama nikitetemeka. 12. Ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kunyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Amen.
Sawa?
Sasa nataka nichanganye mawazo ya kilichosemwa kwenye mlango wa 9 na kwenye mlango wa 12, amini mlango wa 10 mstari wa 12. Sentensi ingekuwa hivi ya Gabrieli. E Danieli, mtu upendwaye sana na Mungu, mwanzo wa maombi yako maneno yako yalisikika mbinguni, amri ikatolewa, nami nimekuja duniani sawasawa na maneno yako.
Amen.
Mmesikia nilichosema? Ngoja nirudie tena. Gabrieli anamwambia Danieli hivi, e Danieli, mtu upendwaye sana na Mungu, na wewe unapendwa mpaka umepitiliza, mpaka Mungu akamtoa mtoto wake wa pekee akafa kwa ajili yako. Kwa hiyo hiyo ngoma draw up. Tena umemzidi Danieli.
Amen.
Kwa anasema e Danieli, mwanzo wa maombi yako, mwanzo upi? Ulipopiga goti kuomba ama ulipokuwa ukizungumza na jirani yako, na rafiki yako, na ndugu yako, mwanzo wa maombi yako maneno yako yalisikika mbinguni,
Amen.
amri ikatolewa na Mungu, nami nimekuja duniani sawasawa na maneno yako. Nimekuja kukutendea sawasawa na maneno yako. Nimekuja kukufanyia sawasawa na maneno yako uliyozungumza mbele za Mungu. Tunaelewana ama hatuelewani? Tunaelewana hatuelewani? Sasa kwa maana hiyo, ninapomshukuru ninasababisha ufalme wa Mungu kuingia kazini kwa kuleta baraka juu ya hicho ninachofanya nini? Ninachoshukuru. Kwa hiyo kama namshukuru Mungu kwa ajili ya kipato ambacho amenipa, ama nimelima shamba langu nikapata labda kwenye eka moja nikapata gunia 4 kama mlivyokuwa mmeniambia, nikaanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya hizo gunia 4 ambazo nilipata katika lile shamba, nikasema Mungu wewe ni mwaminifu, hakika mkono wako nauona katika kilimo changu, asante kwa upendeleo wako. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba nasababisha baraka ya Bwana ije juu ya hilo shamba. Na baraka ya Bwana ikija inatendaje kazi? Inazalisha, kuzidisha, kujaza, kutiisha na kufanya nini? Na kutawala. Lakini hii kazi inafanywa na nani? Hii kazi inafanywa na malaika.
Amen.
Kwa hiyo watakapokuja wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha unafanikiwa, unastawi katika maeneo yote sawa sawa na ulivyosema.
Amen.
Wakristo mnanisikiliza ama mnisikilizi? Hawa jamaa wa upande wa pili,
Amen.
si ndio? Sio hao. Wangapi wanajua watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta nguvu ya ziada kupata faida kwenye biashara, kwenye kilimo, kwenye ndoa, wangapi wanajua hiyo? Swali langu ni hili, wakienda kwa mganga wa kienyeji huwa wanaenda kutafuta nini? Ama huwa wanapewa nini ili waweze kufanikiwa katika biashara? Dawa, kazi ya ile dawa ni nini? Ha? Unadhania ni dawa ndio inafanya kazi? Puh, hamna. Wanapewa, nani amesema? Wanaenda kupewa majini. Exactly. Ile dawa unavopewa ni kiini macho tu, ni ya kukusaidia utamke maneno ya kuwawezesha wale majini kufanya kazi katika maisha yako. Ndio anakuambia jifukize asubuhi, jifukize jioni, sijui ogea, sijui bebe weka kwenye kinini. Yote anakuambia chukua ilizi weka kwenye mfuko, hiyo ni hatua ya imani. Imani pasipo matendo imekufa. Wanajua Biblia, usidhani kwamba hawajui. Si utaratibu ule ule jinsi ambavyo imani inatenda kazi katika ufalme wa Mungu, upande wa Mungu, ndio hivyo hivyo inavyotenda kazi katika ufalme wa giza. Ndio wao wanapewa dawa, wanaambiwa ogea asubuhi, alafu sema maneno yafuatayo. Ogea usiku, sema maneno yafuatayo. Chukua mavusho yakajifukiza, nini ni kujifukiza? Kajifukize, sema maneno yafuatayo. Ama chukua ubani, choma, sema maneno yafuatayo. Kwa sababu wanajua hii dunia inaongozwa na maneno.
Amina.
Si hapa. Soma kitabu tena, Nguvu ya Ukiri, nimeeleza humu ndani. Hakuna jambo lolote linaloweza kutendeka duniani kama halijatamkwa na mwanadamu. Hakuna. Kwa hiyo waganga wa kienyeji wanajua hiyo siri. Nani hapa amewahi kuona ama kusikia mganga wa kienyeji bubu?
Nani? Hakuna, kwa sababu kila kitu kinafanyika kwa maneno. Mnanisikia? Mnisikii? Mnanielewa? Mnielewe? Kwa hiyo mtu anapokwenda kwa mganga wa kienyeji, maana ni kwamba anapewa dawa, alafu anaambiwa aseme kila siku, ama anaambiwa chukua hii irizi ivae mfukoni, ama weka kiunoni, ama weka wapi. Kitendo cha wewe kuchukua ile irizi, Biblia inasema wazi kabisa, imani pasipo matendo imani imekufa. Kwa kama unaamini kile kitu ukitakapochukua, ndio maana Bwana Yesu anasema chukua godoro lako, jituke godoro lako, nenda kajisafishe macho kwenye birika la Siloamu, si ndio? Kwa sababu imani pasipo vitendo imekufa. Kwa hiyo unapochukua hatua unaruhusu ulimwengu wa roho uje katika damu na nyama. Kwa hiyo mganga kienyeji anapomwambia jamaa kaogee, sijui chukua irizi weka, maana yake anajua kwamba huyu mtu anaachilia imani yake, alafu ufalme wa giza unatoka katika ulimwengu wa roho unakuja katika damu na nyama. Sasa wao wanatafuta majini. Lakini habari njema ni kwamba na wewe ulipewa malaika kwa ajili ya kukusaidia. Ulipewa malaika wakutumikie. Ni watumishi wako ambao wametumwa waje wakutumikie sawa sawa na baraka ya Bwana inavyosema. Wanavyoenda kwa waganga wa kienyeji kusema kutafuta dawa, wanatafuta kitu anaita ngekewa, si ndio? Bahati. Sisi huku hatuiti bahati, tunaita baraka.
Amen.
Inaitwa nini? Baraka. Na hii baraka inafanya kazi ikishirikiana na ufalme wa Mungu, ambapo mtendaji mkuu ni Roho Mtakatifu na wafanyakazi wa kila siku ni malaika. Nani ananielewa? Na mchakato mzima unaanzishwa kwa wewe kumshukuru nani? Mungu, kwa kile ambacho amekupa. Ukiwa umejaa shukrani na kuhakikisha malaika wanapishana usiku, wanapanda na kushuka kama umeme kwa ajili ya kutumikia wewe.
Amen.
Huhitaji kafara zaidi ya kafara ya Yesu iliyotolewa.
Amen.
Mnanielewa ama mnielewi? Mnanipata ama mnipati? Mnanielewa vizuri? Fikiria wenzio wanavyopata shida kwenda kutafuta hayo majini, wengine wanatoa watoto wao, wanatoa wazazi wao ili wapate huo utajiri, ili tu mambo yaweze kuchanganya. Wewe Mungu alimtoa kaka yako wa kwanza Yesu Kristo, akamwaga damu yake, akakulipia milele, alafu amekupa malaika wa kufanya kazi na wewe. Unachotakiwa tu ni mdomo wako kujaa shukrani. Ni shukrani tu. Nani asiyejua kushukuru hapo? Nani ambaye hawezi kushukuru hapo? Kuja twende part 2.